Mambo matano ya uhakika ili uweze kutoka kwenye zinaa. Jambo la kwanza la uhakika ili kuweza kushinda uzinzi, pata mafundisho. Kila ambaye anataka kutoka kwenye matendo ya zinaa lazima awe na mfumo wa kupokea mafundisho, na hasa mafundisho ya aina fulani. Najua kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi nimejifunza sana, mimi nimesoma vitabu, mimi nimesikiza audio za kutosha, mimi nimeangalia video, lakini nataka nikwambie kwamba kuna mafundisho ya aina nyingine ambayo ulitakiwa kuyapata. Kuna kiwango kingine cha mafundisho ambacho ulitakiwa kukipata. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Manake mtu anayezini kuna kiwango fulani cha akili hana. Manake kuna akili tunatakiwa kuiweka kwako kupitia mafundisho ya aina fulani. Kumbuka kitabu cha Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake eneo ambalo huna maarifa utaangamia kwenye lile eneo. Kiwango chako cha maarifa kwenye eneo fulani kinasababisha ushindi wako kwenye lile eneo. Kwenye Zaburi 82 mstari wa 5 anasema hawajui wala hawafahamu, hivyo huenenda gizani. Manake mtu asiyejua, mtu asiyefahamu mambo fulani atatembea gizani. Manake unahitaji maarifa, unahitaji mafundisho. Nimefundisha audio nyingi sana kuhusu zinaa na zinapatikana kwenye channel yangu ya Telegram. Nimeandika vitabu kadha wa kadha vinavyomwezesha mtu kuweza kushinda uzinzi. Kumbuka, unachokihitaji ni maarifa, unahitaji mafundisho. Kuna kiwango cha mafundisho ambacho unakihitaji. Jambo lingine la pili la uhakika ili kuweza kutoka kwenye tabia za uasherati ni maombi ya mwendelezo. Maombi ni ya muhimu, lakini maombi ya mwendelezo ndiyo yanayoweza kumsababisha mtu akashinda matendo ya uasherati. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 6 anasema, kwa hiyo kila mtu mtaua na akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Maji makuu ni pamoja na maovu, ni pamoja na dhambi ambazo huwa zinamfikia mtu. Manake mtu asiyeomba, mtu asiyekuwa na maombi ya mwendelezo ni mtu ambaye ataendelea kukaa katika dhambi. Kwa ili uweze kushinda dhambi ni lazima uwe na maombi ya mwendelezo. Kumbuka, maombi yanatengeneza stamina. Unapoomba unaufanya mwili wako uweze kushinda kutoka kwenye tamaa ambazo zilikuwa zinakuzidia. Unapoomba, jambo lingine la msingi, anza kukiri maneno. Unapoomba asubuhi, kuna maneno unatakiwa uyatamke. Unaweza kusema mimi siwezi kuzini tena, mimi siwezi kujichua, mimi siwezi kuhongwa, mimi siwezi kuhonga, siwezi kutazama picha za uchafu. Yale maneno unapoyatamka unakuwa umejitengenezea ushindi. Kumbuka, maneno yanaumba. Ukitamka unakuwa umeumba jambo. Kwa hiyo kwa kadri unavyojitamkia kwenye maombi ndivyo unavyopata ushindi zaidi. Lakini pia kwenye haya maombi, jaribu pia kufunga, jaribu kutengeneza tabia za kukiacha chakula. Kumbuka, watu wengi ambao wanateswa na tamaa za mwili ni watu wanaokula sana, ni watu wa misosi, ni watu wanaoshiba. Unapokuwa umeshiba sana, tabia za kimwili zinaanza kuonekana, tamaa na hisia za mwili zinaanza kuonekana. Jambo lingine la tatu ambalo litakusaidia kushinda tabia za uzinzi na uasherati ni epuka au jitenge na vichochezi. Viko vichochezi ambavyo vilikuingiza kwenye uasherati. Kila mtu anakumbuka kile ambacho kilimuingiza kwenye uasherati na zinaa. Yamkini labda zilikuwa ni video au picha fulani ambazo unazitazama. Yamkini walikuwa ni marafiki fulani, yamkini alikuwa ni mahusiano fulani. Kitabu cha Methali sura ya 13 ule mstari wa 20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Maanake ukitembea na watu fulani unaanza kufanana na wale watu. Kumbuka, ukienenda na watu wazinzi na wewe utakuwa mzinzi pia. Ukienenda na watu walioshinda zinaa na wewe pia utashinda zinaa. Lazima ujitenge na mahusiano. Kuna watu wengine mitandao ya kijamii, kuna application za kutafuta marafiki zile, kuna application zingine ambazo zimejaa uchafu mwingi sana. Kwa lazima ujitenge na vile vichochezi. Jambo lingine la nne ambalo litakupa uhakika wa kuweza kushinda uzinzi na uasherati ni kaa chini ya malezi. Watu wengi ambao hawako chini ya malezi ni watu ambao hawana msingi mzuri wa maisha safi ya kiroho. Maisha safi ya kiroho yanatengenezwa na malezi ya kiroho. Kuna mambo ambayo hautoweza kuyafanya kwa sababu uko chini ya malezi. Hata kuishi kusudi ambalo Mungu amekuwekea ni kwa sababu uko chini ya malezi. Unapokuwa chini ya malezi, unapata maelekezo, Unaanza kuona picha ya maisha yako, unaanza kuona maono ya maisha yako. Kwenye Methali 29 mstari wa 18 imeandikwa kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Usipokuwa na maono utashindwa kujizuia kwenye baadhi ya mambo. Kuna mambo kwenye maisha unashindwa kujizuia kwa sababu hauna focus, hauna maono. Usipokuwa na maono utafanya kila kitu. Usipokuwa na kazi maalum ya kufanya, shetani atakupa kazi maalum ya kufanya. Na kumbuka, uzinzi ni kazi ambayo shetani anampa mtu asiyekuwa na kazi maalum. Na moja kati ya njia itakayokusaidia kukaa kwenye maono, kukaa kwenye kusudi lako, ni kuwa chini ya malezi ya kiroho. Ukiwa chini ya malezi ya kiroho utapata hata nafasi ya kupanda mbegu zako, namaanisha sadaka zako. Kuna watu wengine ambao walitumia pesa nyingi kwenye mambo ya uasherati. Na kumbuka, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kwa hiyo kwa wewe kutoa pesa kule, manake moyo wako upo pia kule. Manake unapokuwa sasa chini ya malezi ya kiroho, unapokuwa na watu ambao wanakusimamia kiroho, manake utapata nafasi ya kuweza kutoa sadaka zako kule, utapata nafasi ya kuweza kupanda mbegu zako kule, kutoa sadaka zako kule. Na unapotoa sadaka zako kule, manake umeuhamisha moyo wako, kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwapo. Jambo lingine la tano ambalo litakusaidia ni kushuhudia. Lazima ushuhudie na kuwafundisha wengine. Mungu anapokutoa kwenye tatizo ni sababu ya wewe kuweza kuwatoa wengine kwenye tatizo hilo. Kumbuka, unapokaa kimya umempa shetani mtaji wa kukutesa zaidi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kuficha mambo fulani fulani ni moja kati ya mtaji kwa shetani. Kwa hiyo shetani anafurahia watu ambao wanapenda ukimya, watu ambao hawasemi, watu ambao hawawezi kushuhudia kwamba Mungu amenitoa hapa na Mungu amenileta hapa. Lazima ushuhudie. Kama Mungu alikutoa kwenye matendo ya zinaa, lazima uanze kushuhudia. Kuna watu wengine wamerudi tena kwenye zinaa kwa sababu walipotoka hawakushuhudia kwamba Mungu amewatoa kwenye lile shimo, na hawakuwafundisha watu wengine namna ya kutoka ambako wao walitoka. Kwa hiyo tengeneza kawaida ya kuwashuhudia watu wengine. Unaposhuhudia unamwambia mwingine kwamba anaweza kutoka kwa sababu hata wewe pia umetoka. Kwa hiyo haya ndiyo mambo matano ya uhakika ili uweze kushinda uzinzi na uasherati. Je, yako mambo ambayo umejifunza katika darasa hili? Like video hiyo. Lakini pia nikuombe uniandikie kwenye comment kile kitu ambacho umejifunza. Nimekuandikia zaidi ya vitabu 30 ambavyo utavipata ukija kwenye WhatsApp yangu kupitia namba unayoiona. Naitwa Charles Kabigumila. Mpaka wakati mwingine, shalom.